Mtazamaji wa YouTube channel Kalamu TV Online, leo tunakuletea moja kwa moja ibada ya Jumapili ambayo imefanyika kwenye kanisa la NAYOTH Gospel Assembly Church Tanzania lililopo Mureti mkoani Arusha. Miongoni mwa yaliyojiri katika ibada hiyo ni kwamba waumini wanatakiwa kuendelea kuweka imani kwa Yesu Kristo ambaye anaweza kuwashindia. Akifundisha neno hilo mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Apostle Onesmo Zakaria hapa anaeleza kuhusu somo hilo. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe.
Yanayo
Subscribe, comment and share Kalamu TV Online.
Itafanya kwa udogo, lakini imani kubwa itafanya kazi kwa ukubwa. Ukiamini kidogo utatendewa kidogo. Ukiamini kidogo utamuona Mungu kwa udogo. Lakini imani yako ikiwa kubwa, ikiwa imekamilika, imetimilika, lazima ikuzalie matunda, na yale matunda yatakuwa faida kwako mwenye hiyo imani. Bwana asifiwe. Wapendwa, amen. Ni kweli haradali ni mbegu Yesu aliyoitumia kama mfano, mfano wa kupanda mbegu ndani ya mtu. Akaeleza ukiwa na imani kidogo kama punje ya haradali, utauambia mlima au mkuyu ng'ooka. Lakini sasa niombe tutembee kidogo, tuone imani inavyoweza kubadilika kwenda level inayotimia. Ikiwa ulikuwa na imani kidogo, leo iongezee tena juu ya Kristo Bwana. Ikiwa ulimwamini Mungu kidogo, mwamini tena leo. Ongeza kiwango cha imani, panda tena kidogo kutoka kiwango hicho unachokijua, na ndipo utakapouona ukubwa na uwezo wa matendo Mungu anayoweza kuyafanya kwako. Kama Musa mbele ya bahari ya Shamu angelikuwa na imani haba, maji yasingeliwapisha. Lakini imani yake ilikamilika. Aliamini Mungu hapa anatenda, Mungu hapa anafanya bila wasiwasi. Aliliamini hilo. Naiomba roho yako inielewe katika jina la Yesu. Nipungie mtu wa Bwana kwa jina la Bwana wa majeshi. Naomba tuwe pamoja katika somo la mchana wa leo, utajengeka. Najua kuna mahali umekuwa unayaona maisha kama hayaendi. Kuna mahali umemuona Mungu kama akutendei. Kuna mahali umemuona Mungu kama ni wa makundi fulani ya watu, lakini si kweli kwamba Mungu ni wa makundi ya watu. Mungu ni wa kila mwenye mwili. Si kama Mungu anasikia watu fulani tu asikusikilize wewe. Mungu anaweza kukusikiliza na anaweza kuleta matokeo ya majibu ya mahitaji yako. Sema amen. Atafanyaje jambo Bwana? Ni pale unapoweka imani bila mashaka, unapomwamini bila wasiwasi, unapomwamini bila uoga, bila kuweka hofu. Mungu ukimwamini kwa kiwango cha kuona hauna mashaka naye. Sina wasiwasi na Mungu, sina mashaka ninachoomba, siogopi kile ninachosema mbele ya tatizo, maana ninaamini hata kama ni magonjwa yaliyomshinda daktari, najua nikiyapeleka kwa Mungu kupitia jina la Yesu, magonjwa haya yataondoka. Yawezekana uko hapa umeenda kwa wataalamu, kwa maana ya watabibu, na wamekupa taarifa kwamba una uvimbe, kwamba una kensa, kwamba una magonjwa ya kurithi, na hapo unaishi kwa wasiwasi, kwa hofu kwamba labda utakufa, na taarifa za daktari zimekuonyesha kwamba tatizo lililonalo aliishi nalo baba yako, liliwahi kumuua babu au likamuua baba, na unaliona kama linakutafuta vile. Labda unayo presha na unaona kabisa hii presha kwetu inakuwaga ipo, na ukitafakari unaona kumbe babu yule alikufaga presha nyumbani, nawaza kumbe na mama alikufaga sukari nyumbani, naanza kuona.
Tafuta, wacha niseme maneno yenye ushindi kwako. Ukimwamini Yesu kwa kuweka imani kwake, imani iliyojaa, imani ambayo haikupunguka, magonjwa hayo yaliyomuua babu yule wa zamani, yaliyomuondoa baba yako, hayatakuwa wewe. Sema amen. Tatizo ambalo lilisumbua nyumbani, labda umezika watu wenu wa karibu, labda umezika watu wa ndugu karibu na wazazi wako, na unaona kama wewe na shida unayo. Ninalo neno jema katika jina la Yesu. Uko tayari kuinua imani? Uko tayari kuipandisha imani yako? Unajua mtumishi wa fanya inahitaji imani ili ikue. Maendeleo unayoyatafuta yanahitaji imani ili maendeleo hayo yatokee. Hata unapoenda shambani unahitaji imani ya kuamini kwamba nitalima shamba, nitavuna mazao. Jamani, amen. Haleluya. Umeajiriwa, unapokea mshahara, hata kama sio mkubwa, ni kidogo, lakini unahitaji imani ili mshahara huo uzalishe kutoka kichache kuja wingi, kwani Mungu anapenda utajirike na anapenda uinuke na anapenda uondoke kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine.
Marko 11:20.
Na vile imani inavyoweza kuzaa matokeo. Biblia inasema kilikuwa ni kisa cha Yesu na wanafunzi. Hapa Yesu alipita katika mojawapo ya vijiji na akauona mtini, akauendea ili atazame achume huko hata tunda moja. Alipokosa tunda, akaulaani ule mtini. Baada ya kuulaani, kesho yake wanapita hapo pamoja na kundi lake na wanafunzi. Wanafunzi wanaangalia, wanauona mtini umenyauka tangu shinani. Wakaanza kuelezana, angalia mtini aliyoulaani Yesu jana umekauka. Angalia huu mti Yesu aliulaani jana umekauka, umenyauka toka shinani. Wakamkumbusha Yesu. Petro akamwambia, Mwalimu, Rabi, uangalie ule mti ulioulaani jana umekauka. Biblia inasema Yesu akaanza darasa pale, akaanza shule au akaanza somo pale, akawaambia wanafunzi, mwaminini Mungu. Amen, mwaminini Mungu. Nami nasema na wewe kanisa, mwaminini Mungu. Yesu akawaambia, ikiwa mtamwamini Mungu na mkaliona tatizo, mkalitabiria, mkalinenea maneno, mkalitamkia maneno, hilo tatizo litaondoka. Kumbe imani imebeba msaada wangu mimi na wewe. Imani gani? Imani ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Haleluya! Basi nami niseme mwaminini Yesu, mwaminini Yesu. Majibu ya hitaji ulilonalo yataonekana tu. Hitaji lako litajibiwa tu, shida yako itapatiwa utatuzi wake. Watu wataona kwamba hali uliyokuwa nayo jana leo sio ile ya jana. Mpendwa kanisa, leo watu wanakuona hivi, lakini ukabadilika ukamwamini Yesu na kuamua kutoka kwenye hicho kifungo. Nataka niseme maneno haya kwamba hautabaki hivi ulivyo, mtumishi wa Bwana. Watu wataongelea maisha yako. Basi nikuombe kwa jina la Yesu, itengeneze stori mpya ya maisha yako mbele ya adui zako au mbele ya tatizo. Unajua kaka yangu na dada, kuna maisha unayoonekana nayo na watu wamekuona nayo kwa muda mrefu, na yawezekana umezoeleka hivyo. Yawezekana unalo tatizo ndani, labda ni mgonjwa na unaona magonjwa hayo hayatibiki. Amini leo Yesu anaweza kuleta matokeo ya kukusaidia. Bwana Yesu ainuliwe.
Aminiwa. Na ukimwamini Mungu, hapana shaka atashuka na matokeo. Tajiri atakuamini. Kwa nini tunapenda kuaminiwa? Tunapenda kuaminiwa kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu kama watumishi wa Mungu. Twende katika kitabu cha Mathayo 13:31 32. Ninapenda leo tusukume yale matatizo magumu tuyaondoe kwetu. Yamkini walikupiga na wakakuondoa kwenye nafasi ya wewe kuwa mmiliki. Inawezekana wamekushambulia. Wakati mwingine akikusimulia, Bwana, niliota ndoto jana, nilikuwa niko kwenye ibada, nilikuwa katika hali ya kumuinua Mungu, niliona Mungu ananiinua. Mwingine akusimulia, niliona Bwana akisema nami, akiniagiza mambo ya kufanya. Lakini wakati mwingine akisimulia hivyo, labda wewe ulikuwa unaota unakimbizwa na joka usiku, au unakimbizwa na mtu hatari, au uko porini huoni njia ya kutoka. Ile yaliyotengenezwa kwako na ufalme usio. Tuhitaji tumwamini Yesu ili Yesu abadilishe ulimwengu wetu wa roho na ulimwengu pia wa maono. Yesu inakuona ukiwa tofauti ikiwa utamwamini Bwana. Unajua leo yawezekana tunaonekana.
Subscribe, comment and share Kalamu TV Online. Subscribe, comment and share Kalamu TV Online.